Habari, karibu katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na leo nimeandalia mada ya fungus kwenye ngozi. Na kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usiweze kupitwa na mada yoyote ambayo nitaiweka kwenye chaneli hii. Mara ya mwisho nilizungumzia fungus ukeni, na baada ya kuzungumzia fungus ukeni nikapata maswali mengi sana kuhusiana na habari za fungus. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri leo tukaangalia fungus kwenye ngozi. Fungus kwenye ngozi wanatengeneza makazi maeneo ambapo ngozi huwa inaungana, lakini fungus wanatengeneza sana makazi maeneo yenye unyevunyevu. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni kwamba ni sehemu ambazo kuna unyevunyevu, lakini pia sehemu ambazo ngozi zinaungana. Kwa mfano fungus zinaweza ikatokea katika vidole vya miguu, hiyo kila mmoja anatambua, lakini kwenye ngozi ambayo inazunguka sehemu za siri, hasa hasa kwa wanaume. Lakini pia kwenye makwapa ambapo ngozi huwa inaungana na pia kuna unyevunyevu, fungus unaweza ukajitokeza. Lakini pia kwenye matiti, chini ya matiti. Haya ni maeneo ambayo tunaona wazi kwamba unyevunyevu unakuwa ni mwingi, lakini pia ngozi zinakuwa zinaungana. Kwa hiyo kwenye fungus kwenye ngozi wanajitokeza sehemu ambazo kuna unyevunyevu wa kutosha, lakini pia maeneo ambapo ngozi zinaungana. Tutaangalia sababu zingine, lakini hii ndio sababu kubwa: unyevunyevu pamoja na ngozi kuungana. Lakini watu wanene wapo kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Watu wanene wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili kwa sababu ya mikunjo mikunjo mingi kwenye ngozi. Tunaelewa kwamba mtu anapokuwa mnene unajitengenezea manyama manyama ambayo yanakuwa yanatengeneza mikunjo, na ile mikunjo itahifadhi unyevunyevu ambao utaweza kualika wale fungus kuweza kujitokeza pale. Kwa hiyo mikunjo, tunaelewa mikunjo ikiongezeka unyevunyevu na yenyewe utaongezeka, lakini pia unyevunyevu ukiongezeka hii itasababisha fungus pia kuongezeka. Kwa hiyo hiki ndio kinachotokea kwa watu wanene, wanakuwa wanapata zaidi fungus kulinganisha na wale watu ambao ni wembamba. Kitu kingine ambacho kinaongeza uwezekano wa mtu kupata ni fungus ni ngozi ikikatika au kuwa na vidonda vidonda. Hii inamuongezea pia mtu hatari ya kupata baadhi ya fungus. Kuna baadhi ya fungus ambao huwa wanajitokeza maeneo ambapo ngozi imekatika katika au ngozi ina kidonda. Lakini kitu kingine ambacho kinaongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo la fungus ni watu wenye kisukari. Hii ni pointi kubwa sana, ni pointi ya msingi sana ambayo kila mmoja anatakiwa aifahamu na aweze kuiweka kichwani mwake kwamba watu wenye kisukari pamoja na watu ambao wamepungukiwa na kinga za mwili kwa sababu mbalimbali wapo kwenye hatari ya kupata fungus. Kwa hiyo mtu ukiwa na kisukari, kisukari huwa kinapunguza kinga ya mwili, lakini si kisukari tu. Ukiwa na magonjwa mengine kama ukimwi ama ukiwa na matatizo mengine ya muda mrefu ambayo yanakushushia kinga ya mwili, mwili wowote wa mtu ambao kinga yake imeshuka anakuwa anashambuliwa na fungus. Na mojawapo ya fungus ambao anaweza akamshambulia ni fungus kwenye ngozi. Lakini pia pointi hii nilizungumzia pia kwenye fungus za ukeni, nikasema wanawake pia ambao ni wajawazito kinga zao zinashuka, lakini wanawake ambao wana kisukari au wana magonjwa mengine kama HIV ambayo yanashusha kinga za mwili, wote wako kwenye hatari ya kuweza kupata tatizo la fungus za ukeni. Lakini kwenye fungus za ngozi ni hivyo hivyo, ukiwa na kisukari unajiongezea hatari. Lakini fungus huishi sehemu ya juu ya ngozi ambayo inaitwa stratum corneum. Kwenye ngozi huwa kuna layers, ama tuseme kwamba kuna layers za ngozi. Kuna layer ya juu alafu kuna layer ya chini. Layer ya juu ya ngozi inaitwa epidermis. Kwa hiyo kwenye hii epidermis pia epidermis ina vipande vyake. Kwa hiyo ile epidermis, sehemu ya juu kabisa ya epidermis inaitwa stratum corneum, ambao ndo huwa fungus wanakaa. Na fungus hawazami sana ndani kwenye ngozi, wanaishia juu juu, ndio maana wanaishia kwenye hii sehemu ambayo inaitwa stratum corneum, sehemu ya juu kabisa ya ngozi ndio inakuwa inaathirika. Lakini fungus kwenye ngozi husababishwa na fangasi wa aina mbalimbali. Tutaenda kuwaona hapo chini. Tutaenda kuangalia ni fungus aina gani ambao wanasababisha tatizo la fungus kwenye ngozi. Tuna aina tofauti tofauti sana za fungus. Kwa hiyo tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine ili uweze kuzijua. Kwa hiyo zipo aina mbili kuu za fungus. Namba moja ni hii ambayo inaitwa dermatophytosis. Tutaenda kuona nyingine huko chini, lakini ndani ya hii dermatophytosis kuna aina nyingi nyingi sana za fungus. Kwa mfano kuna namba moja, fungus wale wanaoshambulia kichwa ambao wanatokea kichwani wanaitwa Tinea capitis. Lakini pia dermatophytosis kuna wale ambao wanatokea sehemu za siri, kwenye ngozi ya sehemu za siri, hawa wanaitwa Tinea cruris. Lakini pia kuna wale ambao wanajitokeza kwenye katikati ya vidole vya miguu, hawa wanaitwa Tinea pedis. Lakini kuna wale fungus ambao wanatokea kwenye kucha, hawa wanaitwa Tinea unguium. Lakini kuna wale ambao wanajitokeza kutokana na matumizi ya dawa. Hizi dawa sijaizungumzia, lakini kuna dawa ambazo zinaitwa steroids, zinapotumika kwa muda mrefu huwa zinamsababisha mtu kinga yake ya mwili inashuka, kwa hiyo atapata tatizo la fungus, na hawa fungus wanaitwa Tinea incognito. Lakini pia kuna wale ambao wanatokea kwenye ngozi za maeneo mengine tofauti na maeneo ambayo nilishayataja, sio kichwani, sio sehemu za siri, sio miguuni, wala sio kwenye kucha. Wanatokea eneo jingine la ngozi, inaweza ikawa kwenye ngozi ya mbele ya tumbo hapa, au inaweza ikawa kwenye kifua au sehemu nyingine au mgongoni, lakini ni sehemu tofauti na hizi ambazo nimeshazitaja. Hii inaitwa Tinea corporis. Kwa hizo ndo aina kubwa tutaenda kuziangalia. Tinea capitis kama tulivyosema ni zile fungus ambazo zinatokea kichwani kama unavyoona hii picha hapa. Kuna huu mzunguko hapa ambao unaonyesha kwamba ni eneo ambalo limeshambuliwa na fungus. Na hata kwenye matibabu yake huyu mtu kama huyu huwezi kumtibu kwa njia ya dawa ya kupaka. Tutaenda kuona kwenye matibabu, lakini huyu anaweza akatibiwa vizuri kwa kupewa dawa ya kumeza, kwa sababu hapa kuna nywele, kwa hiyo si rahisi kwa ile dawa kuweza kufanya kazi vizuri kwa sababu ya nywele nywele ambazo ziko maeneo hayo. Hata kama ukinyoa huyu mtu, lakini pia hata ile dawa ya kupaka haiwezi kuingia vizuri kwenye eneo husika kwa sababu ya kwamba ni kichwani. Kwa hiyo huyu tunamtibu kwa kumpa dawa za kumeza. Kwa hiyo tunaelewa kwamba hawa fungus wanaathiri kichwani, wanaitwa Tinea capitis. Lakini wapo wale ambao wanaathiri sehemu za siri ama maeneo ngozi inayozunguka sehemu za siri. Hawa tunaita Tinea cruris, Tinea cruris. Na unaweza ukaona kwamba hii ngozi hapa imeathirika na imebadilika rangi. Kama mnaweza mkaona vizuri, ngozi hapa pamoja na upande huu imebadilika rangi. Kwa hiyo hii imeshambuliwa, hii ngozi imeshambuliwa na fungus. Kwa hiyo hawa wanaitwa Tinea cruris. Hawa ni tofauti na wale ambao tumeshaona wanaoathiri ndani ya sehemu za siri, kwa mfano ya mwanamke ile tulisema wale wanaitwa vaginal candida, wanaitwa Candida albicans ambao wanasababisha vaginal candidiasis. Lakini ile aina ya fungus ni sehemu za siri, lakini ni kwa ndani ya uke wa mwanamke ambao utasababisha kutokwa na uchafu wa rangi nyeupe. Lakini hapa tunaozungumzia ni kwenye sehemu ya nje ya inayozunguka sehemu za siri. Kwa hiyo hii inaathiri ngozi na sio ndani. Kwa hiyo inaitwa Tinea cruris. Lakini wapo hawa wengine ambao wanaathiri vidole vya miguu kama mnavyoona hawa, hii Tinea pedis, hawa wanaathiri vidole vya miguu, vimekatika katika hivi na vimeathirika kwa sababu ya unaweza ukaona vimeathirika kwa sababu ya fungus. Kwa hiyo hawa wanaitwa Tinea pedis. Hapa unaweza ukaona kwamba ni kucha ambazo zimeathirika, na hizi kucha zimeathirika kwa sababu ya fungus, na hii tatizo inaitwa Tinea unguium. Lakini pia kuna zile ambazo zinasababishwa na umezaji wa dawa ambazo nimesema dawa hizo zinaitwa steroids, hawa wanaitwa Tinea incognito.
Lakini pia tuna Tinea corporis ambayo nimesema ni maeneo mengine ya mwili tofauti na maeneo ambayo tumeshayataja, sio kwenye kucha, sio kwenye vidole vya miguu, wala sio kwenye kichwa, wala sio kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo hii maeneo mengine inaitwa Tinea corporis ambayo inaathiri ngozi ya maeneo mengine, unaweza ukaona pichani. Lakini pia kundi la pili tofauti na ile dermatophytosis tuliowaona, kundi la pili la fungus wanaitwa Candida albicans. Hawa Candida albicans asilimia kubwa wanasababisha fungus za sehemu za siri za mwanamke ambao tunaita vaginal candidiasis. Lakini asilimia chache ya hawa fungus wanaoitwa Candida albicans wanaweza wakaathiri ngozi ambayo inaitwa cutaneous candidiasis. Kwa hiyo hii inaathiri sehemu ya ngozi. Kwa mfano hii inaonekana kwamba huyu ameathirika kwenye sehemu ya kifua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hawa ni aina nyingine ya fungus ambao kwa kiasi kidogo wanaweza akachangia kumsababisha mtu kupata tatizo hili. Sasa namna gani mtu anaweza akagundua, namna gani daktari anaweza akagundua sasa kwamba huyu mtu kweli hawa ni fungus wamemwathiri? Kitu cha kwanza ni kwamba huyu mgonjwa lazima atafika hospitali, na atakapofika hospitali atafika hospitali kwa akiwa na atafika hospitali akiwa ana mabadiliko, labda anawashwa au mbali na kuwashwa, huyu mtu atafika hospitali akiwa ana mabadiliko kwenye ngozi, labda imebadilika rangi au ameona utofauti kwenye ngozi yake pamoja na miwasho ambayo atakuwa nayo. Sasa akifika, daktari lazima ahakikishe kwamba kweli hili tatizo ni la fungus. Kwa hiyo atakachokifanya daktari atalikwangua, ni atafanya kwa kukwangua sehemu iliyoathirika, na akishakwangua atachukua sampuli, na hii sampuli ataipeleka maabara, na inaweza ikafanyiwa kacha na ikaangaliwa chini ya microscope ama hadubini kuweza kugundua kwamba kweli hile eneo limeathiriwa na fungus. Kwa hiyo daktari ataweza akagundua kwa kukwangua lile eneo, na akishapeleka maabara ataambiwa kweli bwana, huyu mgonjwa ana tatizo la fungus. Lakini pia njia nyingine ambayo daktari anaweza akatumia kugundua ni kuangalia eneo husika. Kwa mfano anaweza akaangalia miguuni akaona kwamba ni wazi hawa ni fungus. Lakini pia anaweza akaangalia maeneo mengine kama ni sehemu za siri anaweza akaangalia. Kwa hiyo daktari akishaangalia anaweza akatofautisha kwamba hii je ni fungus au ni allergy. Kwa hiyo daktari atakapoangalia pia, kwa kuangalia tu anaweza akagundua kwamba ni aina gani ya fungus wanao je ni fungus au ni aina gani nyingine ya tatizo ambalo linakuwa linakusumbua. Na baada ya hapo kitakachofuata ni kwamba daktari anatakiwa akupe matibabu. Matibabu yanafanyika vipi? Matibabu ya mtu ambaye ameathirika na fungus, cha kwanza inabidi huyu mgonjwa apewe dawa, na dawa ambazo tunaanza nazo kumpa ni dawa za kupaka, na kama tulivyosema kwamba dawa za kupaka zitatumika kwa aina zote za fungus isipokuwa fungus ambao wanaathiri sehemu ya kichwani kama nilivyosema awali. Kwa hiyo daktari atakuandikia dawa za fungus za kupaka na utapaka eneo ambalo limeathirika. Kwa hiyo utahakikisha kwamba lile eneo nalifanya kwanza linakuwa kavu ya kutosha, kwa sababu tumesema kwamba sehemu ikiwa sio kavu, ikiwa na unyevunyevu, inakuongezea uwezekano wa kuweza kupata fungus. Kwa hiyo kitu utakachokifanya kabla ya kutumia ile dawa, hakikisha kwamba eneo linakuwa kavu na unapaka hiyo dawa ya fungus ambayo utakuwa umeandikiwa na daktari. Na kama hiyo dawa ya kupaka haijafanya kazi, kama dawa hiyo ya kupaka umeitumia alafu haijafanya kazi, daktari atakuandikia dawa ya fangasi ya kumeza. Kwa hiyo hutakiwi kutumia dawa ya kumeza mpaka pale ambapo utakuwa umeshatumia ile dawa ya kupaka na imeshindwa kufanya kazi. Hapo utaweza kuandikiwa dawa ya kumeza. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili kama ile hatua ya kwanza ya kutumia dawa za kawaida imeshindikana.
Kwa hiyo namna nzuri ya kujikinga na fungus ni kuzuia unyevunyevu. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ni kuzuia unyevunyevu. Hakikisha unazuia unyevunyevu ili usiweze kupatwa na fungus. Na pia mbali na unyevunyevu kuna njia nyingine ambayo tutakwenda kuijadili. Lakini namna gani unaweza ukapata hali ya kuzuia unyevunyevu? Namba moja, unaweza ukapaka poda maeneo ambayo yameathirika, ambayo yameathirika. Lakini hata kama hayajaathirika haya maeneo, ninachozungumzia ni yale maeneo ambayo yana uwezekano wa kuathirika au maeneo ambayo yana unyevunyevu wa kutosha. Hakikisha kwamba unapaka poda na maeneo haya yanakuwa ni makavu. Lakini unaweza ukavaa viatu vya wazi kuzuia unyevunyevu. Hii inaweza ikakuzuia wewe usiweze kupata fungus ambayo wanatokea kwenye vidole. Lakini pia tumia njia tofauti tofauti za kuzuia unyevunyevu. Hakikisha kwamba unatumia njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa hauna unyevunyevu au unakuwa ni mkavu. Lakini mbali na hivyo, hakikisha kwamba unapima magonjwa na kujua kwamba hauna magonjwa ambayo ni magonjwa sugu ambayo yanaweza yakakuathiri wewe na kukupunguzia wewe kinga yako ya mwili. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauna matatizo kama kisukari, na kama unao sukari hakikisha sukari inatibiwa vizuri ama inakuwa controlled vizuri ili wewe usiweze kuwa na hali hii ya kupungukiwa na kinga. Lakini pia hakikisha kwamba umeshapima magonjwa mengine kama HIV au magonjwa mengine ambayo ni ya muda mrefu ambayo yanaweza yakaishusha kinga yako ya mwili. Hayo ndio machache ambayo nimekuandalia kuhusiana na fungus, lakini kama una swali lolote kuhusiana na mada hii, tafadhali naomba uweze kuacha maoni yako hapo chini. Hadi kipindi kijacho, nawatakia afya njema.